Sasa bwana, ngoja kwanza niwashe taa. Saa hizi ni kama saa 1 hivi nyakati za jioni, saa 1 kasoro. Unaona kuku wanaingia humu bandani. Hapa sijawahi posti video hapa YouTube nikirekodi wakati wa jioni kama hivi. Kuna kitu muhimu sana ambacho ninataka nikwambie wewe mfugaji ambaye unatuangalia kupitia YouTube hapa. Kuna mara nyingi sana hapa waga tunasema kwamba unaweza ukawalea broiler na ukawauza siku ya 23. Sasa leo nataka nikupatie mbinu au mambo ambayo natakiwa uyafanye ili broiler wako ikifika siku ya 23, siku ya 24 aweze kufikisha kilo 1.5 hadi kilo 1.7. Huo ni uzito ambao unaweza ukamuuza. Kwa nini ninasemea kwenye hawa broiler siku ya 24? Nasemea kwenye siku ya 24 kwa sababu moja kuu. Kama utauza siku ya 24, maana yake utakuwa umepunguza siku tano. Siku tano. Yaani broiler kwa kawaida kuanzia siku ya 28 ndio huwaga anafikiaga huo uzito. Sasa kama utafuata vitu ambavyo nitakwambia hapa, hatua ambazo nitakwambia hapa, basi utafanikiwa kabisa kuwalea kuku wako wakifikisha huo umri. Na hii tumefanikiwa sisi KingoFarm. Kuna mfugaji mmoja aliwahi kututafuta. Kuna video tumewahi zungumzia kwamba unaweza ukawalea kuku. Sisi waga tunalea siku ya 24 tunaanza kuwauza, wanakuwa wameshafikia huo uzito. Alitutafuta akawa anatuuliza tena, alikuwa ameangalia haya mabanda akawa anasema na mimi ninataka hivyo. Moja ya kitu tulichomwambia ni kwamba unahitaji kuku wako wanahitaji kupata mzunguko wa hewa mzuri, mzunguko wa hewa mkubwa. Tulibishana sana kwenye hili jambo kwa sababu huyu mfugaji yeye yupo Mafinga. Kama mnavyoelewa, Mafinga ni eneo ambalo lina baridi, Kwa hiyo ndio maana alikuwa ametubishia kwamba itakuwaje kuhusiana na baridi na nini. Tukasema wewe wala usio na wasiwasi, baridi kuku wanajua namna ya kupambana nayo. Kikubwa zingatia kuwe na mzunguko wa hewa bandani kwako. Alivyokubali, kuna meseji hapa ametutumia hii ambayo unaiona hapo, na nitakuwekea hapa meseji ya kutushukuru baada ya kuuza kuku wake siku ya 24. Kwa hiyo vitu ambavyo nilimwambia yule ninataka niwaambie nyinyi pia hapa YouTube. Kwa hiyo kitu cha kwanza nilimwambia kwamba mabanda yake, alitupigia picha mabanda yake alikuwa kidogo hayana hewa kama haya. Kwa hiyo tulimshauri kwamba ahakikishe mabanda yake yana mzunguko mzuri wa hewa. Kwa hiyo alirekebisha. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho hata wewe mfugaji wa hapa YouTube unaweza ukakifanya ili uweze kuwalea kuku katika umri wako katika muda mfupi kama huu hapo. Kitakusaidia bajeti ya wiki zima. Kwa mfano sisi hapa bajeti ya wiki zima ya kuwalea hawa kuku ni zaidi ya 700,000 800,000 kwa kuku 400. Kwa hiyo unaweza kuona 700,000 800,000 inarudi mfukoni kwako, inakuwa ni faida. Kwa hiyo unaweza ukafaidika nayo. Sasa jambo la pili, namna ya kuwapokea vifaranga. Namna ya kuwapokea vifaranga. Mfano leo hii bwana, tumepokea vifaranga hapa, hawa hapa. Hawa vifaranga tumewapokea leo. Sasa kuna mbinu maalum kabisa jinsi ya kupokea vifaranga. Vifaranga ukiwapokea vibaya watakufa sana wakiwa wadogo, lakini pia watashindwa kukua vizuri. Kwa hiyo kuna mbinu bora kabisa ya kupokea vifaranga kwa mara ya kwanza, kama vile usiwape maji, wape maji yenye, usiwape chakula, wape kwanza maji yenye glucose kwa muda wa masaa 2. Lakini pia chakula, namna ya kuwapa chakula. Hivi vitu vyote jamani tunavifundisha kwenye kundi letu la ufugaji. Kwa hiyo unaweza ukajiunga na kundi letu kwa ada ya shilingi 8,000 kwa muda wa miezi 2. Utajifunza vyote namna ambavyo tunapokea vifaranga. Kama leo hii unaona hawa vifaranga hapa, tulipokuwa tunawapokea, tulipokuwa tunawaingiza bandani, tuliwaelekeza watu ni jinsi gani wanaweza wakawapokea hawa vifaranga kwa ajili ya kuwalea. Kwa hiyo pale ni muhimu sana, hii hatua ya kwanza muhimu sana. Nadhani wiki iliyopita kuna video tulipost hapa, kama huwa unatufuatilia kila siku uliiona, Tulipokea vifaranga ambao kidogo walikuwa na hali mbaya sana. Hawa leo walikuja wamechangamka vizuri sana. Sasa unaweza sometime ukapokea vifaranga ambao wana hali mbaya au ni wadogo hivyo. Kwa hiyo ukipokea vifaranga wa aina hiyo, kuna namna ya kuwapa tiba za asili, zitakusaidia sana hizo tiba za asili kuweza kupunguza vifo na kuwafanya wakue. Hiyo ndio siri ya pili. Siri ya tatu ni kwamba booster ambazo huwa tunatumia kwa kuku wetu. Sisi hapa tunatumia booster za asili. Nadhani kuna wafugaji ambao wanatuangalia hapa ni mashahidi wetu wazuri sana. Sisi tunatumia vitu vya asili zaidi ya 90%. Ukimsoma vizuri huyu mfugaji ambaye alitutumia shukrani, alitutumia ushuhuda ambao ndio ninakuelekeza hapa. Alisema pia kuku wake amewalea mpaka hiyo siku ya 24 anawauza bila ya kutumia tiba za asili, bila ya kutumia tiba za dukani, ametumia tiba za asili tu. Na kwa nini alitumia tiba za asili? Huyu mfugaji alinunua vitabu viwili. Kwanza alinunua kitabu cha ufugaji wa broiler. Hichi kitabu kina maelekezo yote, kinakuelekeza namna ya kuwalea broiler tokea wakiwa wadogo mpaka wakubwa. Unaona hawa humu ndani sisi wana siku ya 21, wana siku tarehe 28 wanakuwa wamefikisha mwezi. Tuliwaleta tarehe 28, lakini unaweza ukaona jinsi ambavyo wapo wakubwa na tumeshaanza kuwauza. Kwa hiyo sio kwamba tunaongea vitu ambavyo hatuvifanyi, tunaongea vitu ambavyo tunafanya. Kwa hiyo kile kitabu kimoja kilimsaidia yeye jinsi ya kuwalea vifaranga hatua zote, lakini pia hatua zote za kumlea unavyopokea, umpe booster gani za asili, kila kitu. Lakini pia alinunua pia kitabu cha tiba za asili. Kitabu hiki cha tiba za asili kinasaidia sana, kitakusaidia sana wewe mfugaji, jinsi ambavyo unaweza ukawatibia kuku wako wakiwa wanaumwa, lakini pia na kuelewa mimea inafanya kazi gani. Kwa mfano tangawizi ina kazi gani kwa kuku, yani utaelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo hicho kitabu kilimsaidia sana kwenye huo upande. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo kuna umuhimu wa hivi vitabu. Vitabu vyetu ni shilingi 10,000. Kitabu kimoja shilingi 10,000 na ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo. Jambo jingine, wape nafasi ya kutosha kuku wako. Jamani, kama utawapa nafasi ndogo kuku wako ukawabana, mfano hawa kuku, na ni ngumu sana kuelewa kuku wako kama umewabana au hujawabana, yani wamekaa kwenye banda dogo au sio banda dogo. Umeona? Waangalia saizi walivyoenea, hebu kuna nafasi. Lakini hawa kuku unaweza ukawafugia hata hapa hapa wakajazana, yani ukakuta kwenye banda lako wamejazana, mwenyewe ukakuta una kuku wengi, kumbe unakosea. Kuku inatakiwa wakae kwenye banda kubwa sana. Mara nyingi sana vipimo vipo mtandaoni, vipimo vingi sana, sijui square mita moja inatakiwa wakae broiler 10. Vile vipimo vile ukija kuvitumia huku, sisi tunaongea hivi tumeshafanya. Ukija kuvitumia huku kwenye uhalisia vinakukatalia kabisa. Yani kuku wako ndio utakuwa unawafuga muda mrefu. Kwa hiyo tengeneza banda lako. Kama una banda, sio lazima upanue banda. Kama una banda la kuku 200, ulikuwa unaleta kuku 200 hawakui vizuri, kumbe banda ni dogo, basi wewe unaleta 100 ili waweze kukaa vizuri na wakue kwa wakati. Ni heri ukafuga kuku wachache kwa wachache ukapata faida kubwa kuliko ukafuga kuku wengi afu ukaishia kupata hasara. Kwa hiyo vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo unahitaji banda lenye ubora, hewa ya kutosha, lakini pia unahitaji nafasi kwenye banda, usijaze sana kuku wengi kwenye banda, usafi wa banda, lakini pia unahitaji tiba za asili muhimu sana. Kwa mfano huyu mfugaji tiba za asili anakuambia kabisa yeye ametumia tiba za asili tu mpaka kuku wake wanakuwa wakubwa, yani mpaka siku ya 24 ambapo ameanza amesha wauza. Kwa ukitaka kujifunza zaidi unaweza ukawasiliana na sisi KingoFarm kupitia namba ya simu ambayo unaiona hapo. Hiyo namba unaweza kutafuta WhatsApp au ukatupigia kama unahitaji huduma ya vitabu. Tunavyo vitabu vingi sana. Kwa mfano tunacho hichi kitabu ambacho sasa hivi mwongozo wa kutumia tiba za asili. Tunakwambia kila siku utumie tiba gani kwa kuku wako, na uzuri wa hichi kitabu kinafanya kazi kwa kuku wa aina zote, wawe broiler, chotara, wawe kwa kienyeji, wawe wa mayai, utatumia. Na kuna kanuni kabisa humu za kuwapa, tena za bei nafuu kabisa. Kwa hiyo jamani, asanteni. Nadhani kama unaendelea kutufuatilia hapa YouTube unaweza ukasubscribe, maana yake huwa tuna post vitu vingi sana ambavyo vimekaa katika uhalisia. Sisi jamani tunafuga. Kwa hiyo vitu ambavyo tunaviposti hapa ni vitu ambavyo tunapata matokeo kutoka hapa shambani na tumevifanyia utafiti, ndio tunakuja kuongea hapa.